Mchana, mabibi na mabwana. Kama ambavyo mtangazaji wetu ametuambia hapa, anaitwa Emmanuel Skawa, ni mkuu wa vipindi na maudhui wa TV3, TV ambayo ni maalum kwa ajili ya masuala ya sports na lifestyle. Tukizungumza hivyo tuna maana ya kwamba asilimia 75 ya maudhui ya TV3 ni sports, lakini asilimia 15 ya maudhui ya TV3 ni lifestyle. Na ndio maana leo niko mbele yenu hapa waandishi wa habari na kuja kuzungumzia vitu viwili, sports pamoja na lifestyle au mtindo wa maisha tunaweza kusema hivyo. Sasa kwa upande wa Lipa Tukubusti, sisi tunaingia humu pia kwa sababu kama ambavyo amezungumza mkurugenzi wa masoko wa StarTimes David Malisa, sisi ni partners ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana, lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana kwenye vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo basi hii Lipa Tukubusti, ukiachia mbali kwamba sisi tunaonekana kupitia StarTimes, lakini ule ushirikiano wetu unatuleta moja kwa moja kwenye jambo hili la Lipa Tukubusti. Kama ambavyo mmezungumza, na sisi ni moja kati ya channel ambayo ipo kwenye packages ambazo amezungumza David Malisa. Kwa hiyo kama nawe utakuwa ni mmoja wa watu ambao utaweza kulipa ili ubustiwe, inawezekana ukapata nafasi pia kuweza kuitazama TV3 na projects mbalimbali ambazo tuko nazo. Kwanza kabisa tarehe 15 mwezi Septemba tulianza rasmi kuonesha michuano ya ligi, zamani ilikuwa ligi daraja ya kwanza, lakini sasa hivi ni NBC Championship, ambapo kuanzia hapo mpaka sasa hivi bado tupo kwenye mkimbizano huo wa kuonyesha hiyo michuano. Na kama ambavyo unafahamu, ligi ya Championship inatajwa kama kuwa ligi ngumu zaidi Tanzania kwa sababu ya namna ambavyo watu wake wamekuwa na ushindani mkubwa, lakini vile vile tumekuwa tukisogezea zaidi ya mechi 6 kwa wiki ili kuweza kushuhudia kile ambacho kinafanyika kwenye michuano hiyo. Mpaka sasa hivi TV3 tumeonyesha mechi 61 kati ya mechi 88 ambazo zipo kwa upande wa ligi kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba raundi 11 ambazo tumezionyesha mpaka sasa hivi. Kila weekend kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili kupitia TV3 una uwezo wa kutazama mechi za ligi ya NBC Championship 6, kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sometimes tunaenda mpaka Jumatatu, inategemeana tuna ratiba kipindi hicho ratiba zikoje. Na ukiangalia kwa sasa hivi mvutano au niseme ushindani umekuwa mkubwa sana baina ya timu na timu. Kwa hiyo ndio utamu wa ligi unavyozidi kwenda mbele. Lakini vile vile tumekuwa tukishuhudia TV3 tunaonyesha tu dakika 90, tunaonyesha beyond dakika 90. Tunaona namna ambavyo mashabiki wanavyosema kuhusiana na clubs zao, lakini tumekuwa tukishuhudia, tumeona namna ambavyo na maskani za timu mbalimbali zinavyozungumza kuhusiana na timu zao. Lakini vile vile ukitaka kufahamu mengi kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja, basi unapata nafasi ya kuweza kuitazama TV3. Ukiachia mbali mechi, mchezaji mmoja mmoja, profile zao, namna ambavyo wanafanya, amefikaje hapo alipofika na vitu vingine, unapata nafasi ya kuweza kuyashuhudia hayo yote kupitia TV3. Kwa hiyo kwenye msimu huu wa sikukuu wa Lipa Tukubusti, unayo kila sababu ya kulipa ili upate nafasi ya kuona mambo mengi ya championship ambayo yanaendelea hivi sasa. Takriban mikoa 11 timu zetu za production zimekuwa zikienda huko na kutupa ladha mbalimbali ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine kwenye ligi zingine Tanzania tumekuwa hatuzioni, lakini tunaziona pekee pale TV3. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado tupo kwenye mchaka mchaka, ndo kwanza tunaanza raundi ya 12 tunaenda kuianza mwishoni mwa wiki hii na tuna raundi 30. Kwa hiyo bado hata katikati ya ligi hatujafika. Kwa hiyo ukiweza kulipia sasa hivi na ukabustiwa, inawezekana ikakusababisha wewe ufikie at least karibia mwishoni mpaka tunaenda kumaliza ligi. Kwa hiyo wewe ambao unatazama kutoka nyumbani, lakini na nyinyi wanahabari mwawafikishia watu taarifa kwamba Wanayo kila sababu ya kulipa ili waweze kuangalia burudani nzuri ya NBC Championship. Ukiachilia mbali hilo, nikiwa nimebaki hapa kwenye michezo, ukiachilia mbali hilo, mwisho wa mwaka huu tutakuwa na jambo zuri sana ambalo inawezekana kwa Dar es Salaam halijawahi kufanyika. Tumekuwa tukilifanya kidogo nje ya Dar es Salaam. Inaitwa Football Breakfast. Ni moja kati ya midahalo mikubwa ya kimichezo ambayo inawahusisha wadau mbalimbali wakubwa wa michezo katika mijadala mbalimbali ambayo tunakuwa tumeiweka ili kuweza kuangalia mustakabali wa michezo kwenye nchi yetu na mustakabali wa mambo yote ambayo yanahusiana na michezo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu ni moja kati ya project kubwa ambayo tutakuja kuifanya au tutaifanya na tutatangazia tarehe hapo baadaye, ambayo itazungumza kuhusiana na michezo kwa ujumla wake, iwe ni boxing, iwe ni football, iwe ni premier football, iwe ni championship, iwe ni ligi daraja ya kwanza na iwe ni ligi za mikoa, ili mradi inazungumzia football kwa ujumla wake, basi tunaenda kuizungumza. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, lipia kifurushi chako ili usipitwe na huo mdahalo mkubwa ambao utahusisha nguli au niseme guru wa michezo hapa nchini Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ambao kwa namna moja ama nyingine wataweza kutupa majibu ya baadhi ya maswali ambayo watu watayauliza kwenye mdahalo huo. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo mazuri sana ambayo kama utaweza kulipia kifurushi chako kupitia StarTimes utaweza kushuhudia live mchakato huo, na wewe utaweza kuhudhuria kwa namna moja ama nyingine ukiwa nyumbani au ukiwa sehemu nyingine yoyote ile ambayo utatazama. Tuna programs zingine za kawaida ambazo tuko nazo, ni mijadala mbalimbali ya michezo na vitu vingine, hivyo sitaki kuvizungumzia sana kwa sababu tuko navyo na vimekuwa ni daily vinafanyika. Lakini cha mwisho nimezungumza awali kwamba tuna asilimia 75 ya sports na asilimia 15 ya lifestyle. Sasa kwenye lifestyle tuna kipindi kinaitwa Bingwa. Bingwa sasa hivi iko ni Bingwa season 2, yani msimu wa pili. Msimu wa kwanza tulishaufanya miaka miwili iliyopita, na huu ni msimu wake wa pili, na sasa hivi imefika mbali sana mpaka washiriki toka washiriki 24 mpaka sasa hivi ambaki washiriki 11 hivi 12. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile la kuona ile burudani bado inaendelea. Kwa wasiofahamu, Bingwa ni kipindi ambacho kinawakutanisha vijana ma socialite ambao wanakaa sehemu moja kwa kufanya activities, kujifunza baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yana manufaa kwenye maisha yao ya kila siku, kwa maana ya kwamba kujifunza masuala ya elimu, elimu ya jinsia, elimu ya madawa ya kulevya na vitu vingine vingi ambavyo viko huko, elimu ya ujasiriamali na vitu vingine ambavyo viko huko. Mara kadhaa wamekuwa wakiingia wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwafundisha baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Wakitoka nje wanaenda kuwa mfano bora kwa vijana wengine ambao aidha wanawafuatilia kupitia mitandao ya kijamii au wanaishi nao katika mazingira mengine yoyote ile kwa namna moja ama nyingine. So mpaka sasa ni takribani siku zaidi ya 60 ambazo zimekwisha kukamilika, na hivi karibuni tutawatangazia. Tunaelekea kwenye fainali ya Bingwa. Hivi karibuni tutawaita tena waandishi wa habari kuwaambia ni lini inakuwa fainali na mshindi anapata zawadi gani na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Ukiachia mbali zawadi ya mwisho ya mshindi ambayo anaipata, lakini wale washiriki wa Bingwa kuna zawadi wanazipata kutokana na siku walizokaa kwenye mjengo wa Bingwa. Kwa hiyo bado unawatengenezea mazingira ya kupata kipato, kuinua uchumi wao, lakini vile vile unawatengenezea mazingira ya kupata elimu. Sasa hii ina uhusiano vipi wa moja kwa moja na Lipa Tukuboost? Ina uhusiano kwa sababu hata sisi ambao tuko nyumbani kuna namna ambavyo tunatakiwa kujifunza kutokana na maisha ambayo wale watu wanaishi kule ndani. Kwa hiyo ukilipia kifurushi chako unaweza kupata burudani. Kuna vijana si unajua wanafanya wanatufurahisha, wanatuhuzunisha, wanatupa baadhi ya vitu ambavyo inawezekana kwenye jamii zetu tulikuwa tuzione, lakini tukiziona kweli tunapata masomo na kujifunza zaidi. Kwa hiyo kupitia kampeni hii ya StarTimes Lipa Tukuboost itakupa nafasi wewe mtazamaji ambaye unatazama nyumbani, lakini vile vile wewe Kijana kufahamu mengi ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na vijana wenzako na namna ambavyo wanafanya, lakini vile vile kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusisha moja kwa moja maisha yetu ya kila siku. Kwa kifupi sana nimezungumza, haya ni baadhi ya mambo ambayo ukiweza kulipia pamoja na mambo mengine ambayo utaweza kuyaona, lakini utapata nafasi ya kuweza kuona vitu hivi vikubwa vitatu kupitia TV3. Kwa hayo naomba niseme tu kwamba
Inatokea ST Bongo, na ST Bongo ina vipindi vizuri kweli kweli, lakini pia ni burudani kwenda mbele. Na yeye ana kitu gani kwa msimu huu? Labda atujuze. Karibu sana.
Habari zenu ndugu zangu, habari zenu waandishi wa habari. Asante. Kama ambavyo wametangulia wenzangu kuweza kuzungumza, na mimi nitazungumza, na zaidi sana nitaegemea upande wa ST Bongo, channel ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha StarTimes. Na kimsingi ST Bongo imejikita zaidi kwenye lifestyle, mfumo wa kimaisha, mambo ya social issues, mambo ya siasa, masuala ya uchumi, burudani, huko hasa 90% tumelei huko. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba ST Bongo kama ST Bongo iko zaidi nyumbani kwako katika kuhakikisha kwamba unapata masuala yote ya kijamii ambayo yanapatikana kwingine kokote. Kwa hivi nitazungumzia kwa ufupi baadhi ya vipindi ambavyo tuko navyo, lakini pia baadhi ya project ambazo pia tuko nazo kwa upande wa ST Bongo. Na ST Bongo inaingiaje moja kwa moja katika hii campaign ya StarTimes ya Lipa Tukuboost? Ni kwa sababu ya vile tunavyovionyesha, kwa sababu ya vile ambavyo tunadili navyo kwa upande huo wa ST Bongo. Itakumbuka kwamba kuna kipindi kinaitwa Hello Mr. Right, kipindi ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa jamii ya Kitanzania. Ukipita maeneo mbalimbali ya Tanzania, watu wengi wanakifuatilia kupitia kingamuzi chetu cha StarTimes, na tumekuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kuweza kuintroduce rasmi season 5 ya kipindi hiki cha Mr. Right, Hello Mr. Right, na niweze kuwaeleza rasmi wa Tanzania na wapenzi wa kipindi hiki na hata wale ambao yumkini bado hawajaanza kukiangalia wanaweza wakaanza kukiangalia. Kwanza ni kuhakikishie kwamba this time around tunakuja na muonekano tofauti kabisa wa Hello Mr. Right. Lakini pia muonekano wa maandali, lakini pia muonekano wa wale watakaokuwepo pale kama host na presenters. Tumekuja kwa namna tofauti sana. Naamini watu wataenjoy show, ninaamini watu watafurahia, ninaamini hawatachokwa na kipindi hiki cha Mr. Right. Kimsingi tunafikiria, sio tunafikiria exactly, tarehe 29 tutakuwa na press rasmi ambayo itakuwa ina introduce kuanza rasmi kwa msimu mpya wa Hello Mr. Right season 5. Lakini pia tarehe 2, kama tarehe 29 tunakuwa tuna introduce rasmi, tarehe 2 tutakuwa episode 1 inaruka rasmi. Kwa hayo yote mengine tutaweza kuyazungumza zaidi ile siku ya tarehe 29 tutakapokuwa tunafanya uzinduzi na tutakapokuwa tukiongea na waandishi wa habari. Nitake kuwathibitishia wanahabari kwamba Hello Mr. Right this moment imekuja kitofauti, na natamani Mtanzania pia popote pale unaponisikiliza na unaponitazama, hebu tuwe sehemu ya jambo hili, na hasa kutokana na kampeni hii ambayo imeshatolewa ya Lipa ni Kuboost, manake utapata fursa ya kuweza kupata mambo makubwa ambayo yameweza kuandaliwa na yatakuwa sebuleni kwake very soon. Lakini nje ya kipindi hicho cha Mr. Right, pia ST Bongo utakutana na series. Hii series tulishawahi kuionyesha siku za nyuma kidogo, lakini kumekuwa na uhitaji mkubwa sana kwa Watanzania wengi wametueleza kwamba wanatamani kuirejea tena, na sisi Lengo letu ni kuwashibisha Watanzania, kuwashibisha wadau wetu. Tumekubaliana nao kwamba we are ready kuanza tena upya kurejea series, na hii series ni series ya Q ambayo next week tutakuwa tunaianza rasmi. Na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba huu msimu wa sikukuu watu ambao wanafuatilia ST Bongo, lakini pia wale wote ambao wako na kingamuzi cha StarTimes, basi wanapata fursa ya kuwa na muda mzuri wa msimu huu wa sikukuu. Kwa hiyo tutaianza rasmi na ninaamini kama hujalipia kingamuzi chako, tafadhali hakikisha unalipia. Nje ya kulipia utapata pia hiyo ofa ambayo imetangazwa hapa na Mheshimiwa David Malisa. Kadhalika tuna tamthilia nzuri sana ambayo inaendelea sasa hivi inaitwa Nagin. Hii ni moja ya tamthilia ambayo imetokea kupendwa sana na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia. Pia tuko nayo na inaendelea na imefika sehemu nzuri sana. Naamini itakuwa ni burudani tosha na burudani nzuri sana kwa wale watazamaji wa kingamuzi hiki cha StarTimes. Kwa hivi niendelee kuwasihi Watanzania ambao wana vingamuzi vyao vya StarTimes na wale ambao yumkini hawajanunua wanatamani kununua vingamuzi vya StarTimes, huu ndio wakati wako. Kuna vitu vingi nimejaribu kuvitaja vichache, lakini tuna vingi sana ambavyo vinaonekana, masuala mbalimbali ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, masuala so many things. Lakini pia tuna vipindi kama Twende Jikoni, moja ya kipindi ambacho kinakwenda vizuri sana sasa hivi ni kipindi cha mapishi ambacho Watanzania wengi wameanza kukifuatilia na kinafanya vizuri sana katika soko hivi ninavyozungumza. Tuna kipindi cha Fashionista ambacho pia kinazungumzia masuala ya mitindo na kadhalika na kadhalika. Ni vipindi ambavyo utakutana navyo kwenye kituo chako kwenye TV yako ya ST Bongo. Vyote hivi vinaunganishwa na kitu kimoja katika msimu huu wa sikukuu, kwa tafsiri kama lipa ni kuboost. Unalipa lakini unaongezwa kifurushi cha juu zaidi, na hii inakuwa ni kwako inakuwa ni sehemu ya fahari. Mimi naita fahari kwa sababu unalipa kidogo lakini unapewa kikubwa zaidi cha juu zaidi. Kwa haya yote niweze kuwasihi Watanzania wenzangu, lakini kadhalika niwasihi wadau wa StarTimes kwamba huu ndio wakati wa kulipa chapchap, kuhakikisha kwamba unapata hiyo ofa, lakini pia unafuatilia mambo mazuri ambayo tumeweza kukuandalia katika msimu huu wa sikukuu. Tumepanga kumaliza vizuri sana mwaka huu wa 2023 tunapoingia mwaka wa 2024. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nasema ST Bongo, nyumbani kwanza.
Makofi tafadhali.